Akiwa na kadi kama hii, basi anakuwa na uhakika kwamba na yeye yumo, sio swala la waliomo na wasiomo, wote wamo. Kwa hiyo anakuwa anajua kwamba na yeye yumo, maana kashapewa kadi. Naona hapa Papa Mlugu alibadilisha hadi mwendo kuonyesha kwamba ile kadi ina jambo la ziada ukishaipata. Kwa hiyo naamini kama mlivyoahidi kwamba ndani ya wiki 2 wanachama kule kwenye matawi yao wataendelea kupata kadi zao, basi mfanye hivyo ili kule ule utulivu uliokuwepo unaendelea. Lakini sasa hii ahadi mlioitoa, basi kila mtu anatembea na kadi yake, atajisikia vizuri. Atajisikia vizuri. Kwa hiyo pamoja na pongezi hizo, mimi niwaombe hasa upande wa wadhamini, tunapata changamoto sana. Hii ni klabu kubwa, kama iliweza kupitia hizo changamoto, basi mfahamu kwamba klabu nyingi zaidi zinapitia changamoto hizo ndani ya nchi hii, na sisi tunatamani mpira wetu ukue sana. Sasa utajuaje mpira wa nchi unakuwa? Ni pamoja na hizi klabu kubwa kuwapata wachezaji kutoka kwenye zile klabu ambazo si kubwa, lakini mpate fursa ya kuwalea hawa wachezaji ambao wanatokea kwenye zile klabu, na wao wanavyojitahidi kucheza sana, wanacheza vizuri ili waonwe, kama si Yanga basi na timu zingine kubwa. Leo sitazitaja hapa kwa sababu leo ni siku maalum kwa ajili ya Yanga. Katika hatua zile mnazoendelea nazo, basi muweke mipango mahususi kwa ajili ya hizi ligi ndogo ndogo zinazokuwa maeneo mbalimbali, au hizi cup ndogo ndogo. Mkisikia cup mahali, basi mtume hata mwakilishi, pengine si kocha, kocha ni mtu mkubwa sana huko juu, wala si yule msaidizi, lakini wale watu wenu kule mikoani, kwa sababu hii ni timu ya wananchi, kwa hiyo mko kila mahali, wawe wanahudhuria haya maeneo ili wale wachezaji wadogo wanaocheza vizuri kule waweze na wao kufikia sehemu ambayo timu kubwa kama hii, club kubwa kama hii inaweza kuwachukua na ikaanza kuwalea, kwa sababu tunatamani na sisi tuwe na majina makubwa makubwa kama hayo tunayoyasikia huko kwingine, na hatutaweza kupata hayo majina makubwa kama klabu kubwa kama Yanga haitapata fursa ya kuwatafuta hawa vijana na kuanza kuwalea. Mimi amesema mwaka huu inyeshe isinyeshe. Inyeshe isinyeshe ndoo. Mimi sitaki kutumia neno ndoo, maana watu wataenda kuchora huko. Ndoo kuashiria kwamba hakumaanisha kombe, alitaka kumaanisha ndoo. Sasa mimi wacha niseme. Nadhani alimaanisha ushindi kwa maana ya ligi kuu, lakini sasa alimaanisha kombe lazima lije Yanga. Sasa hayo yote ili yaweze kwenda vizuri, tunatamani katika vile vikosi ambavyo tunasema kikosi hiki kimesukwa, kama yeye alivyosema kwamba tumesajili, usajili umeenda vizuri na wachezaji ni wazuri na sisi tunawaona. Kwa hiyo katika kile kikosi basi ndugu zetu wawe wanakuwemo kwemo mle. Naamini wale wachezaji wazuri tunaowapata kutoka sehemu nyingine walipata fursa ya kulelewa wakafikia hapo.